Mimi sina baba wala mama, yatima ni mimi, maradhi yaniandama, mgonjwa ni mimi, sina hata pa kulala, fukara ni mimi, naona dunia imeniandama. Nitetee, nitetee, nitetee mimi, Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi, nitetee, nitetee, nitetee mimi, Flora nitetee.
Huyu ni kijana Michael, ni mtoto wa miaka 14. Mtoto huyu amekuwa akipitia magumu yanayozidi umri wake. Tumepata taarifa zake kutoka kwa Wasamaria wema wanaoaminika na serikali yetu wanaofanya kazi za nyumba kwa nyumba. Tumefika kumwona mtoto huyu.
Sauti ya wanyonge umekuwa kwa vijana na vikongwe.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, niko mtaani na kama nilivyokuambia hapo awali wakati ninaingia kwenye kaya hii, nimeletwa na dada ambaye anafanya kazi za jamii, wako wawili na wamenifuata mpaka nyumbani na tumeweza kufika hapa na tumemkuta huyu mtoto hayupo, tumemkuta yuko shuleni, lakini tumejaribu nimeingia ndani, tumeangalia mazingira yalivyo huko ndani. Kiukweli sijui kama hawa watoto wana uwezo wa kulala humo ndani na wakapata afya, kwa sababu pia inasemekana wanalala na mbuzi, na ukiangalia pale nimeshangaa kuona kuna sufuria zaidi ya 10, kila sufuria imesongea ugali. Na baada ya kuongea na huyu dada ambaye ametuleta hapa anayefanya kazi ya jamii, maarufu kama Mama Rachel na mwenzie, wanasema kwamba watoto hawa kila mmoja anapika chakula chake mwenyewe. Bwana dada anapika cha kwake mwenyewe na hawa wavulana pia wanapika, kila mtu anapika cha kwake mwenyewe. Sasa tukapata historia kamili ya maisha wanayoishi watoto hawa wakiwa wanaongozwa na huyu ambaye anasoma darasa la 6. Hujambo baba?
Sijambo.
Hebu nataka unihadithie historia ya maisha yenu, kuanzia ulivyozaliwa wewe, wazazi wako wako wapi na maisha mnayoishi kwa ujumla, wewe na ndugu zako.
Kwa majina naitwa Michael Madu.
Una miaka mingapi?
Na miaka 14.
Hebu niambie historia ya maisha yenu, ulivyozaliwa mpaka leo.
Kiukweli kipindi nimezaliwa tulikuwa tunaishi vizuri na tulikuwa tunaishi na baba, ila baada ya mama kuja huku kwa babu tulianza kuishi huku. Tulivyoishi huku babu alivyofariki maisha yakaanza kuwa mabaya, wakaanza kutengana mama mkubwa na mama. Baadaye
Mamako mkubwa ambaye yeye mlikuwa mnaishi pamoja na babu na mama mkubwa na mama yako na baba yako?
Na baba yeye alikuwa hayupo, tulikuwa tunaishi tu na mama na mjomba na mama mkubwa basi. Mama mkubwa walivyoanza kutengana kuhusu mambo ya chakula, kila mtu akaanza kupika kivyake, mjomba kivyake, mama kivyake na mama mkubwa kivyake.
Walikuwa wanaishi nyumba moja? Na wakawa wanapika kila mtu ugali wake. Yaani huyu anasonga wa kwake, huyu anasonga wa kwake na huyu anasonga wa kwake.
Ndio. Mpaka sasa hivi na dada na mama alipokuja kuondoka na yeye dada ndio hivyo hivyo, na yeye akawa anapika kivyake. Walipokuja kuondoka wote tukawa tunajipikia sisi wenyewe.
Waliondoka wakawacha kwenye hii nyumba. Hii nyumba ni ya nani?
Hii nyumba ni ya babu.
Kwa hiyo nyie ndo mmelelewa kwenye hii nyumba ya babu?
Ndio.
Ehe, mama aliondoka wewe ulikuwa na miaka mingapi?
Mama yeye aliondoka nilikuwa bado na miaka 13.
Kwa hiyo ni mwaka mmoja tangu mama ameondoka.
Ndio.
Ehe, mnaishije sasa? Hebu nihadithie maisha yenu mnayoishi hapa wewe na wadogo zako na dada yako.
Dada yeye akipata chakula chake hataki sisi tule, anataka sisi tujipikie cha kwetu, kila mtu asombe maji yake na ndoo anazing'ang'ania. Anataka yani huko chumbani huko kuna jaba la mama mkubwa moja ambalo ndo tukiweka maji tunatumia watoto tu, afu yeye huko ana ndoo mbili, akiweka maji yake hataki tutumie, saa nyingine anatuibia maji yetu ya chumbani. Anataka yani yeye maji yake asiibiwe, akikuta kitu chake kimeibiwa ni ugomvi.
Hataki yeye vitu vyake tutumie, ila yeye vya kwetu anataka tutumie. Vya kwetu anataka atumie.
Kwa hiyo wewe unawalea wadogo zako wangapi?
Wako kama watatu.
Mmezaliwa wangapi nye?
Kwetu tumezaliwa kama watoto sita.
Ambapo wewe ni wangapi?
Mi watatu.
Una wakubwa zako wawili ambao ni nani na nani?
Dada wote.
Wako wapi wote dada?
Dada mmoja aliondoka. Dada
Kwa nini aliondoka?
aliondoka baada ya kumaliza la saba.
Yuko wapi?
Alichukuliwa na baba.
Na dada mwingine ndio huyu alimliko naye?
Eh.
Ambapo leo yuko wapi?
Leo sijui alipo, maana mimi nimetoka shule tu sijamuona.
Okay. Wewe maisha unayoishi umesema unawalea wadogo zako wawili, si ndio? Na unapata wapi hela na unawaleaje na mnakulaga nini?
Hela kipindi hapo cha nyuma nilikuwa nimefungua kibanda. Nilivyokuwa nimefungua hicho kibanda ndio hivyo hivyo tukawa tukipata hela tunakula nao. Tukawa tukipata hela tunakula nao, ila wenyewe baada ya kibanda changu kuwa dada alivyorudi alikuja akakichukua, alikuja nikakuta vitu vimeliwa, sikuelewa nani aliyokula. Ila yeye ndo alinilazimisha nenda shule. Nilivyoenda shule kurudi nikakuta vitu vyangu havipo, nikimwambia ananiambia yeye ameisha kula.
Ambaye ndio huyu dada mnaishi naye? Ulikuwa na nini kwenye kibanda?
Nilikuwa tu na malimao, nyanya chungu, hoho na vitunguu, karanga na ndizi basi.
Ulikuwa umepata wapi mtaji wa kuweka hivyo vitu?
Mtaji huo mimi niliupata kwa kusuka.
Wewe unasuka?
Ndio.
Unajua kusuka?
Eh.
Kwa hiyo unasukia wapi?
Mimi waga mtu yoyote tu akiniita niende nikamsuke waga naendaga kuwasuka afu ananipa hela basi.
Unasuka nini?
Nasokota tu basi.
Unajua kusokota rasta?
Ndio.
Nani alikufundisha?
Mama huyo huyo ndo waga anasuka alitufundisha.
Kwa hiyo unaendaga kusokotea wapi?
Kwa mfano kama leo ilikuwa niende huko chini, ila kwa kuwa na shule tunatoka saa 12 nikawa nimebaki shule.
Wewe unapata wapi muda wa kwenda shule? Unasoma darasa la ngapi umesema?
La sita.
Unapata wapi muda wa kwenda shule na muda wa kusuka na muda wa kuwatafutia wadogo zako chakula?
Muda mwingine ndio hivyo nikikaaga tu sina kazi au siku nikiacha kwenda shule na tafutia hivyo hivyo tunakula, naenda kusuka huko naleta tunakula nao.
Huwa unapata kiasi gani kwa unapoenda kusuka?
Kuanzia 2000.
Ukishapata ile 2000 mnakula nini?
Nanunua hata unga na mboga tunakuja tunapika.
Unga wa shilingi ngapi na mboga ya shilingi ngapi?
Unga nusu.
Shilingi ngapi?
Ni 400. Mboga hata 500 dagaa.
Ambayo ni mboga gani?
Dagaa. Tukiisha nunua tunakuja tunapika tunakula.
Kwa hiyo wewe unapika unakula na nani?
Napika nakula mimi, Shafi, Karimu na Gile.
Ambao ndio wadogo zako? Na dada yeye akipika anakula na nani?
Anakula peke yake.
Na kula ndani ni kuchafu sana. Dada yeye ana miaka mingapi?
Ana miaka kama 20 hivi.
Kwa nini dada afanye usafi?
Yeye anatutegemea sisi tukienda shule tukirudi tufagie ndani tufanye usafi. Yaani yeye kazi yake labda ni kupika tu. Siku nyingine
Chakula chake anachopika cha kwake?
Eh, ni cha kwake. Siku nyingine hata kupika hapiki vyombo anataka tuoshe sisi. Anasema yeye ndani hapachafuagi wala kupika waga hatumiagi vyombo ovyo.
Mm.
Eh.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi.
Pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Michael, pole. Na unaweza kusuka kichwa kizima ukamaliza mwenyewe?
Ndio.
Na kichwa kizima ukisuka rasta na kulipa shilingi ngapi mtu?
Wanalipa 2,000, wengine nawasukiaga 5,000.
Okay. Na ni kipi kingine unachokifanya kwa ajili ya kutafuta hela?
Biashara ya karanga.
Karanga unafanyaje?
Karanga nilikuwa siku moja nilipata hela nikaona ninunue karanga robo, nikaanza kwa karanga robo hivyo hivyo. Nilivyopata mtaji nikaongeza zikafika nusu. Siku moja nimeacha karanga zangu humo nikakuta zimeliwa.
Karanga ulikuta zimeliwa zote?
Hamna, zilikuwa zimeliwa, nyingine hata hazifikishi hata kwenye 500 hazifiki.
Na zilikuwa za shilingi ngapi?
Za 1,250.
Ambazo ungeziuza hizo ungepata faida ya shilingi ngapi?
Kutegemeana na kufunga, siku nyingine nilikuwa natoa 2,500.
Faida.
Nilikuwa nikipata hela kama hivyo, nikiacha hela yangu ndani nakuta zimeibiwa, nilikuwa natunza huko chumbani. Nakuta zimeibiwa, nikiwauliza wananiambia wenyewe hawajui hata hawakuniona ninapoweka hela, ila hela nazikuta hazipo.
Unakuwa umeweka shilingi ngapi?
Nikiacha hako hata 500, hata buku nakuta haipo. Hela yoyote tu nitakayoacha nakuta haipo.
Sasa kama leo ndio umetoka shule, si ndio? Asubuhi ulipoenda shule leo ulikula nini?
Sikula kitu chochote.
Na kule shuleni umekula nini?
Sijala kitu chochote.
Na sasa hivi umerudi huko ndani nikiangalia bado hakujapikwa. Unakula nini sasa ili uweze kwenda kwenye vibarua vyako?
Silagi kitu chochote, ninaweza tu nikaenda hivyo hivyo kwenye kibarua nikafanya ndo nikapata hela ya kula.
Kwa siku mnakula milo mingapi?
Tunakula mlo mmoja na siku nyingine hatuli kabisa.
Wewe darasani unakuwaga wangapi kwenye mtihani?
Nakuaga hata wa 100 huko.
Wakati uko na bibi na mama na mama mkubwa, wewe ulikuwa unakuwa wangapi darasani?
Kipindi babu yupo, yeye babu alifariki, mimi kaniacha niko darasa la pili. Nikawaga nashika kwenye namba 5, namba 6.
Sasa kwa nini sasa hivi umeshuka sana?
Kwa sababu ya shida hizi za hapa nyumbani.
Na babu yako yeye alikuwa anafanya kazi gani?
Babu yeye alikuwa anashona cherehani.
Ndio ile cherehani iko pale ndani?
Ndio.
Aliumwa nini babu? Hebu nihadithie kilichompata babu.
Babu alisafiri kwenda Geita kwa mjomba. Hata mimi sikuelewa kilichokuwa kinaendelea, ila tuliambiwa tu taarifa kwamba ameshafariki.
Aliondoka akawacha hapa na mama.
Eh.
Alafu alizikwa wapi?
Aliletwa tena huku, msiba ulikuja huku akaenda kumzika huko Kangai.
Msiba ulikuwa hapa nyumbani?
Ndio.
Pole sana. Babu alikuwa anakusaidia nini kingine?
Babu tulikuwa tukienda shule tukirudi tunakuta chakula kaweka, madaftari ukimwambia anatununulia na vitu vingine anatushonea anatununulia, ila sasa hivi hamna kwa sababu yeye hayupo na nyumbani tunajitegemea sisi wenyewe.
Na baba yenu yuko wapi?
Baba yeye yuko Shinyanga, ila huko anakujaga tu mara moja moja, sasa hivi ameshagaacha kuja.
Na mama yuko wapi, Michael?
Mama yeye aliondoka.
Anakaa wapi?
Aga anakaa ukiteremka huko chini bondeni.
Nasikia akija hapa nawafanyia fujo. Akija hapa anafanyaje?
Akijaga amelewa, anafanya fujo.
Akija anakuwa amelewa.
Eh.
Na huko anakokaa na mtoto mwingine?
Eh. Ana katoto kadogo.
Ambaye babake ni nani?
Anaitwa Magwanda.
Anaishi naye?
Eh.
Na mama yeye anajua mnachokula?
Hamna.
Na yule mbuzi ni mbuzi wa nani?
Ni mbuzi wa Shafi.
Wa mdogo wako? Alimtoa wapi?
Alipewa na baba yake kipindi cha nyuma hapo, kipindi yuko na mama yake.
Ambapo ni mamake ni yule mama yenu mkubwa.
Eh.
Ambapo mama yenu mkubwa yeye yuko wapi sasa?
Yuko huko Kangae anauza mapombe na kunywa tu basi, hata hajawahi kuleta hata matumizi yoyote hapa nyumbani.
Hapa kuna watoto wake wangapi?
Kuna mtoto mmoja, mwingine yuko naye huko huko.
Aliyeko naye huko ni wa kike wa kiume?
Wa kike.
Ambaye na yeye ndo anamlea, na yeye ameolewa?
Hamna.
Okay, Michael, mi naitwa Mama Flora, sawa? Au Dr. Flora. Mimi sina uwezo wa kukusaidia sana. Unatamani yoyote anayekuona kusaidia nini?
Anisaidie tu anikomboe kutoka hapa, niende nikasome vizuri.
Sasa ukitoka hapa, huyo mdogo wako unayemlea, unawalea wawili umesema, watalelewa na nani, watabaki na nani? Na wenyewe wanasoma?
Mmoja anasoma, wote wawili, wote watatu tunasoma, ila mmoja yeye hataki kwenda shule. Mwingine ameenda shule ndo huyo amerudi. Ndo tukogo nao hapo nyumbani.
Sasa Michael, mkitoka hapa, hao wadogo zako wewe ukitoka watalelewaje na dada yako ndo hataki kuwalea? Pole, usilie. Okay. Unasema dadako anakunyimaga chakula, ni muda gani tangu ameanza kukunyima chakula?
Tangia hivi mama alivyoondoka kwenye mwaka hapa huwa 2022, 2021.
Mwanzoni? Anakunyimaje sasa? Ukimkuta anakula anakunyima?
Ananiachia mtoto wake nimbebe, nikiisha mbeba anapika chakula anakula peke yake. Akiulizwa unaweza ukala peke yako na mdogo wako yuko hapo, anasema ndio. Alafu nikiondoka akija kuulizwa anasema kwamba mimi ndo nilikataa chakula nikaondoka. Kumbe ni yeye ndo anaokuwa ananyima chakula.
Anawapa wadogo zako anakunyima wewe?
Hata wadogo zangu hawapigi chakula, anakula tu yeye mwenyewe.
Ye chakula anapata wapi na hafanyi kazi?
Siku nyingine waga anapewa na majirani anaoenda kuomba na marafiki zake.
Na nani? Babake na mtoto wake yuko wapi?
Yeye yuko huko mjini.
Anakujaga kumuona mtoto?
Amna.
Na ana mwanaume mwingine yote anayemsaidia?
Amna.
Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, huyu ni mtoto mdogo ambaye ndoto zake zinazimika kutokana na kwamba maisha anayoishi yeye na wadogo zake ni maisha magumu na ya tabu. Anafanya kazi ya kusuka ili aweze kukula yeye na wadogo zake, lakini pia aweze kwenda shule. Lakini pia ambacho kinastajabisha ni kwamba anaishi na dadake mwenye zaidi ya miaka 20. Lakini dadake huyu amekuwa akipika chochote anachokipika anakula peke yake na hawapi wadogo zake. Mtoto huyu anatia huruma. Ukimwangalia, ukiongea naye, hakika unapata uchungu. Je, nini kifanyike? Lakini pia tuliongea na waliotujuza juu ya familia hii. Mtazamaji, huyo ndio mtoto Michael ambaye ndoto zake za kuwa daktari zinaendelea kufifia kwa sababu anajisomesha mwenyewe, anajilea mwenyewe yeye pamoja na wadogo zake, lakini pia anafanya biashara huku akiwa anasoma. Kwa hiyo hapati tena muda mzuri wa kusoma. Michael amekuwa akimkumbuka babu yake ambaye ni mzaa mama yake. Anasema wakati babu yupo alikuwa analala vizuri, anakula vizuri na alikuwa ananunuliwa vifaa vya kwenda shuleni. Lakini leo anasema babu amefariki, hakuna wa kumsaidia. Mama amemkimbia, baba haelewiki yuko wapi, mama mkubwa yuko kivyake, mjomba yuko kivyake, mjomba anapika sufuria lake, watoto anapika sufuria lao, dada anapika sufuria yake. Yaani sijawahi kukutana na changamoto kama hii. Ndugu wengine wanapokuwa wamekosa wanapika pamoja, wanakula pamoja. Lakini familia hii kila mtu anatafuta dagaa yake mwenyewe, mchicha wake mwenyewe, ugali wake mwenyewe. Ndivyo wanavyoishi. Hii inaumiza sana. Niko na dada ambaye yeye anafanya CCW na yeye ndiye ametuleta hapa ili tuweze kuungana kuwasaidia watoto hawa. Hongera na pole kwa sababu hili pia linaumiza. Na uligunduaje kuhusiana na hii familia?
Kwa kweli familia pita pita yangu, siku moja nilikuwa nimekaa sehemu napima watoto utapiamlo katika mtaa wa Kangai B. Mimi natokea mtaa wa Kangai B na mimi ni CCW. Sasa katika kupita yule dada mmoja alitupita hivi. Baada ya kupita lakini mimi nikamwangalia nikaona yule dada kama ana changamoto. Baadaye nikaona hamna. Baadaye nikaama ile kaya nikaenda kaya nyingine nikamwona tena anapita. Nikamwambia mwenzangu tuliokuwa naye Magdalena, tukiwa kama watu wa kuaminika, upande wa pili ni ma CCW. Sasa nikamwambia Magdalena, huyu dada tumfuatilie, anaonekana kama vile ana msongo wa mawazo.
Ambaye ndio nani kwenye familia hii?
Ndio mama mkubwa na huyu.
Mama yao mkubwa.
Mama yao mkubwa tumo moja na mama yao na Michael.
Ehe.
Tukamfuatilia mpaka kwenye kile kilabu cha pombe. Tulivyofika pale yule dada kidogo akajaribu kama vile kutukwepa. Lakini baadaye tukabidi tuongee kiundani zaidi akatuelewa. Baada ya kutuelewa tukamwambia kwa nini unatembea na mtoto kilabuni? Akasema oh, anaye akaongea changamoto zake. Tukamwambia kwenu ni wapi? Akasema kwetu ni Bulora. Tukamwambia ambako ndio huku Bulora huku.
Ambako ndio hapa.
Tukamwambia wewe unaishi mtaa wa Kangai B na kwenu ni Bulora. Ina maana nyumbani unapotembea hakuna watoto wa kubaki na huyu mtoto kapotembea nao kwenye vilabu? Akasema hamna dada, mimi nimeamua tu kutembea na mwanangu. Lakini yule mtoto nikimwangalia ni kilema. Yaani upande mmoja kapinda mguu.
Yaani ni mlemavu.
Ni mlemavu kidogo. Nikamuuliza yule mtoto kwa nini shida ni hivi? Nikajaribu kupiga naye picha. Baadaye nikamwambia mwenyekiti wako ni nani? Akanambia mwenyekiti wake ni Mali Feza. Mali Pesa. Nikasema mwenye balozi wako ni nani? Akanitajia na jina la balozi. Nikaona sio vizuri. Nikamwambia basi nahitaji kesho tupange twende kwenye kaya. Lakini yule dada akajaribu kama vile kunificha ushirikiano. Kesho yake tulivyo ndio nyumbani kwao huku Bulora.
Yaani kwenye kaya ambao ndio hapa nyumbani kwao.
Yeye yuko Kangai B mpaka sasa hivi ninavyosema yuko Kangai B.
Ndio.
Kwa hiyo tukajaribu siku ya pili tulivyopita tukamwambia leo tunahitaji tukufike kwenye kaya. Akapinga pinga akasema mara nimepata msiba mara nini. Tukasema isiwe shida. Tunahitaji tufike kwenye hiyo kaya. Kwa kweli siku kama mbili ya tatu tukapanga. Nikamwaga mwenyekiti wangu, mimi katika mtaa wangu nina kaya changamoto ya moja mbili, kuna mama anatembea na mtoto na anamnywesha pombe na yule mtoto ni kilema na analala naye vilabuni. Kwa kweli
Anamnyesha pombe za kienyeji? Na huyo mtoto ana umri gani?
anamnywesha huyo mtoto kama miaka 2 hivi naelekea kama 3. Wengine wanasema ni mkubwa zaidi ya hiyo miaka. Lakini huyo mtoto kama mimi ninavyomwangalia anaelekea miaka 3. Kwa hiyo nikaona isiwe shida. Kweli nilipanga hiyo siku nikaaga mwenyekiti wangu, nikamwambia mwenyekiti, mimi kwa kweli nikiwa kama CCW msimamizi wa watoto mashauri ngazi ya jamii, ninaona uchungu sana kuona yule mama anatembea na mtoto vilabuni. Angalau tuwaunganishe. Yule mtoto kama ana mzazi wake wa kiume, yule mzazi wa kiume abebe nini? Majukumu. Kweli nilikuja mpaka huku. Nilipofika hapa nikaanzia kwa mwenyekiti, nikamkuta mwenyekiti hayupo, ila nikapata wapendwa wakanisapoti mpaka kwa balozi.
Kwa hiyo bahati nzuri ndo ukafika hapa. Nataka unihadithie sasa ulivyomchukua yule mama pamoja na mtoto wake mlikuja mpaka hapa nyumbani.
Alitukimbia.
Eh?
Alitukimbia.
Aliwakimbia mkiwa wapi?
Yani alituchenga. Alituchenga tukiwa Kangai B. Kwa hiyo tulikuja na ile support ya kusema kwamba anaishi kwa mwenyekiti nani, balozi ni nani. Uzuri tulikuwa tumeshachukua data zake.
Kwa hiyo bahati nzuri ulifika kwa mwenyekiti. Ulipofika kwa mwenyekiti ndo mwenyekiti akakuleta kwa hawa watoto. Ulipofika kwa hawa watoto ulikuta nini?
Nilipofika kwa hao watoto kwa kweli nikuta changamoto kubwa. Kwa sababu nilianza kwa balozi, balozi tukaja naye mpaka hapa. Kwa kweli changamoto ni kubwa, hata mimi mwenyewe nilipofika katika mazingira haya nilivyosimuliwa na yule mtoto Michael, niliojiana na watoto hawa wawili, Michael na Ashraf. Watoto wawili.
Ashraf ambaye mamake ndo yule mwenye mtoto kule anayekimbia.
Anaelewa lewa kule. Kwa kweli Michael alinipa changamoto, hata mimi mwenyewe nililia. Yaani hapa hata ninavyoongea hivi, yani moyo unalia kwa sababu tulishaambiwa tusiwe tunaonyesha maadili ya kulia, lakini kwa kweli najisikia vibaya sana. Michael amenigusa, amenigusa, amenigusa sana. Sio siri.
Na nyie kama CCW ambao mnaaminika kufanya kazi ya jamii, mlipokuja hapa mlikuta mazingira gani? Kwa sababu mazingira niliyokuta humo ndani mimi kidogo yamenipa changamoto. Alafu naambiwa kwamba kuna dada anapika kivyake, Michael anapika kivyake, mjomba anapika kivyake na mwingine anapika kivyake. Hili nyie mlipofika mlilisikia na mlilifanyia kazi na imekuwaje sasa?
Kwa kweli tulivyofika ni kama hivyo. Dada anapika kivyake na Michael anasema ukatili wa kufanywa kunyima chakula ni mwaka ndani ya mwaka mzima. Na yule mtoto anasikitisha kwa kweli. Nikiwa hata mimi kama ni CCW kwa kweli hata mimi naumia. Yaani
Ni kweli wanapika kila mtu chakula chake?
ni kweli. Dada sangine anamnyima chakula, sangine Michael anajitafutia hela, anasomba maji, anasuka watu, anauza tukaranga, apate hela ya kula kwenda shule, apate hela ya chakula, apate hela ya kumudu mahitaji yake. Yaani kama ni watoto waliotelekezwa.
Mtazamaji, umemsikia dada ambaye mimi namuita Mama Recho, na yeye ndiye aliye fight mpaka tukaweza kufika hapa, na tumefanya naye kazi nyingi haswa hiki huku Kangae. Tumefanya naye kazi nyingi, na kati ya kazi ambazo tulifanya naye pia ni kuhusiana na watoto ambao walikuwa wanalawitiana. Tuliweza kuwasaidia wakaweza kutenganishwa, lakini pia mama yake tuliweza kumtafutia chumba na anafanya biashara na anasimamiwa na huyu dada pia. Lakini kati ya watu ambao pia wamepita kwake ni yule mtoto ambaye alikuwa analawitiwa na kubakwa na baba yake mdogo, na pia akawa anabaka mtoto wake ambaye ni wa miaka 3. Lakini pia Kangae hii hii ndiko tulikompata dada Neema. Neema ambaye baadaye alirudi kwa mume wake, na Kangae hii hii ndiko yule mtoto ambaye alikunywa sabuni, alikunywa sumu, ambaye mpaka sasa ninapoongea na wewe yuko hospitali na yuko ICU. Kwa hiyo ninaomba serikali yetu, tunajua serikali inafuatilia. Sisi tunaibua, lakini tukishaibua serikali inajua na serikali inaweka mkono wake. Ninatamani sana waweke nguvu kubwa haya maeneo, kwa sababu vitu vimekuwa vinajitokeza na unaambiwa hivi ni kidogo, Kangae ni zaidi. Hebu niambie, huku Kangae kuna nini?
Kwa kweli sisi tunashindwa kuelewa kuna nini. Kwa kweli kuna changamoto, changamoto kubwa sana. Yaani sisi wenyewe tunashindwa kuelewa kwa sababu Kangae B sio yani mtaa wa Kangae, yani mitaa yote tu mimi ninavyoiona sio wa kweli. Uzao umekuwa mwingi. Sasa kama uzao umekuwa mwingi wanafichiana mambo yao wenyewe kwa wenyewe. Ehe. Lakini nashukuru hata maafisa ustawi niliwashirikisha jambo kama hili. Wakaniambia tujaribu kutafuta wazazi. Sasa kabla tujatafuta wazazi angalau watoto wapate msaada.
Kikubwa ambacho unaona kama hapa wanahitaji kusaidiwa ni nini?
Lishe, madamu lishe, kwa kweli Madam Flora, Dr. Flora lishe, mimi mwenyewe usinione hapa naumia moyoni. Lishe.
Hiyo lishe Mama Recho, watakaosaidiwa hawa watoto na kila mtu anapika kivyake, kila mtu anapika kivyake, itakuwaje? Ni nani atakabidhiwa hiyo lishe ambaye atapika ale na wenzie?
Sasa hapo ndio inatakiwa sasa tukae chini tulijaribu kuliangalia, kwa sababu hata hiyo lishe ukimjaribu kusema mkabidhi Michael au Ashraf, kama Michael kwa kweli wakati alionao ni mgumu. Kama karanga tu anajaribu kutengeneza vikaranga angalau apate sabuni, bado anamuibia. Sasa hiyo lishe hata akiweka huko ndani itakaa wapi? Kwa sababu hata mazingira anayolala yule mtoto analala mazingira ya chini, kigodoro chenyewe ni kipande. Sasa mazingira alionao kwa kweli kijana ananipa wakati mgumu. Wakati mgumu sana. Ila nashukuru nimemkuta CCW wa mtaa huu anayeshughulikia na hii kaya, na yeye ana changamoto, alishawahi kutembelea hii kaya akaijua hii kaya ina changamoto gani.
Basi mtazamaji, kwa sababu niko na Mama Recho pamoja na majirani na mwenyekiti, tutajaribu kuliongelea tena nyuma ya kamera tuone jinsi gani hawa watoto wanaweza wakasaidiwa kipindi hicho tukiwa tunatafuta wazazi wao. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, endelea kuongozana nasi angalau tujue kama tunaweza tukapata mzazi mmoja, kama ni mama mdogo, mama mkubwa ambaye na yeye ana watoto kaacha hapa, au ni mama mzazi wa Michael kwa sababu na yeye ametelekeza watoto hapa. Tuangalie ni yupi anaweza kusimamia hawa watoto. Endelea kuungana nasi.
Majina yangu naitwa Clinus Baltazali au jina lingine China Baltazali. Mimi ni msimamizi wa mashauri ya watoto mtaa wa Bulola. Changamoto mlioikuta ndio kama ilivyo. Kama jinsi ilivyoongelewa, changamoto kubwa ya kaya hii ni kwamba wazazi wa kaya hii tuseme wameparaganyika, kila mmoja na ya kwake. Hakuna ambaye yupo pamoja na umoja na watoto hawa. Na kingine cha ajabu kabisa ni kwamba walipokuja wasimamizi wa mashauri ya jamii, baada ya kuwa wametoka basi mjomba waliwachapa sana. Ni kitu ambacho kimenishangaza hata mimi mwenyewe. Yaani inakuwa kama vile sio watoto wake wala wa muumi. Sasa ni kitu cha ajabu kabisa hicho.
Kwa nini aliwachapa?
Nafikiri wanaficha ule undani kwa changamoto iliyopo kwenye kaya hii, ni kama vile wanatoa siri. Unaona, ndio kitu ambacho kimesababisha mpaka akawachapa watoto hawa.
Kwa hiyo alikuwa anatamani waendelee kuishi hivi, yani kwamba kila mtu apike kivyake, watoto waishi hivi wanavyoishi, hawasomi vizuri, wanarudi nyuma. Kwa hiyo huyo mjomba alikuwa anataka ya maisha ya hivyo.
Nafikiri ndio mtazamo wake ndio huo.
Na nikuulize, hakuna uongozi wa huu mtaa kwamba wakalifanyia kazi baada ya wewe kusikia, uliweza kushirikisha uongozi wa mtaa ili waweze kumdhibiti yule mjomba?
Uongozi wa mtaa upo, tuseme labda hawautulii maanani, lakini uongozi wa mtaa upo na unafuatilia.
Sasa wewe kama kaya yako, kama wa Kitongoji chako, kama eneo lako la ambalo unajitolea kufanya kazi, unashauri ni nini kifanyike?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hapa mimi nikienda nikibeba mchele, sukari, marage, sijui nini, nikaleta nikawawekea hapa, vitamilikiwa na nani? Kwa sababu Michael anakwambia hata akiacha karanga anazouza ndani anakuta zimechukuliwa, akichota maji anakuta yamechukuliwa, akifanya hiki anakuta hakipo.
Ndio.
Wanasaidikaje hii familia?
Mimi ninavyoona, kwa sababu hapa ndo familia yao na kila kitu kiko hapa, ambacho nachopenda kwamba kifanyike, yaani labda ngazi za juu zijaribu kufuatilia kwamba watoto wanaweza waishi vipi, kwa sababu wakiendelea kuishi hapa yatakuwa ni yale yale.
Kwa hiyo sisi tunatoka hapa na tunaona jinsi huyu mtoto anavyoteseka.
Ndio.
Mimi huyu mtoto ameniumiza na sijajaribu kuongea na hao wengine kwa sababu najijua.
Ndio.
Tukitoka hapa leo tukimpa huyu Michael shilingi 10,000 ya kununua chakula, kwake yeye bado sio salama, kwa sababu kila alichonacho wanakichukua.
Ndio. Ndio.
Tunaondoka kwa kuwa tumewasaidia nini hawa watoto? Tunaacha msaada gani kwao?
Mimi nachofikiria kama CCW kifanyike labda kuwaondoa katika mazingira haya, wapate mazingira mengine ya kuenda kuishi na kuendelea na maisha yao. Lakini kama wataendelea kuishi, yani tuseme ni kama ngazi za juu zijaribu kwamba wakae wapi wa watoto, kwa sababu imekuwa kama vile ni yatima wakati wazazi wao wapo, lakini hawaeleweki wakoje wakoje.
Wapi? Basi mtazamaji, umemsikia kaka ambaye anajulikana kwa jina maarufu China. Yeye anasema anachokiona labda hawa watoto waondolewe hapa. Basi tunaendelea, tutajaribu kuongea na mmoja wa viongozi wa mtaa tuone yeye ana mawazo gani juu ya watoto hawa. Mtazamaji, niko na moja ya viongozi wa mtaa huu, atatuambia majina yake na yeye ni nani, ni kiongozi gani kwenye mtaa huu. Mama, pole na kazi, na hebu tuambie majina yako. Wewe ni nani na kwenye uongozi pia wewe ni nani?
Asante mjumbe. Mimi kwa majina naitwa Juliana Tobias. Ninakaa mtaa wa Blola A. Pia ni mjumbe wa mwenyekiti tawi la Blola A.
Asante sana. Hebu tuambie wewe kuhusiana na hii changamoto ambayo tumeisikia kwenye hii familia, nyie kama viongozi wa mtaa mliwahi kufanya nini?
Viongozi wa mtaa hatujawahi kufanya lolote, isipokuwa wamekuja, yani awamu hii ya pili ndio tuliamua tufanyaje, tukawaandika kwa ajili ya kwamba waingie kwenye TASAF. Lakini hapo nyuma kabla ya mzee bado yupo, baada ya kuondoka mzee wa hapa, tulianza kama kikundi cha Wendo. Hiko kikundi cha Wendo tukaona matatizo ya hapa, tukawa tumekuja kuja kuwasaidia. Lakini tatizo walilonalo wazazi wa hao watoto wametengana katika hii nyumba. Kuna majiko mawili. Kuna dada ambaye anatembea huko mitaani naye anapika cha kwake na mtoto wake huyo Shafi. Na huyu mwingine ambaye ana watoto wa kina Maiko na wenyewe hivyo hivyo. Kadiri kwamba kwa kila mama akipika chakula kama yuko hapa Shafi kwa upande wa huku, upande wa pili hawezi akala.
Na hii tabia ya hawa watoto, kila mtoto anapika cha kwake, kila mtoto anapika cha kwake, mjomba anapika cha kwake, mtoto wa kike anapika cha kwake, ni tabia ambayo ilianza tangu zamani au ni tabia ambayo hawa watoto wamekuwa nayo tu?
Hapana. Hii tabia baada ya kufariki wazazi wao. Ndio.
Yaani baada ya kufariki babu wa hawa watoto,
Babu wa hao watoto ndio alikuwa anawahudumia, alikuwa na kazi ya ufundi wa cherehani. Ndio baada ya kufa hao watoto wakawa wanapigana wao kwa wao.
Yaani mama zao na hawa,
Ndio.
yaani mama na mjomba wa hawa watoto ambao walibaki watatu.
Ndio. Mjomba, mama na yani dada na dada na yeye mjomba. Mjomba naye ana kajumba hapo pembeni, naye alikuwa anapika cha kwake. Humo ndani hao wanawake na wenyewe walikuwa na mafiga yao kwa kila mmoja na watoto wake.
Yaani kila mtu anapika cha kwake. Kwa hiyo hii tabia hawa watoto wameiga kutoka kwa wazazi wao.
Ndio. Hakuna, wazazi hawakuwa na tabia ya hivyo.
No, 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 no. Hii tabia walionao kina Michael ya wao kupika kila mtu cha kwake, hawa wajukuu sasa, kila mtu anapika cha kwake, wameiga kutoka kwa wazazi wao.
Ndio. Ndio, wameiga kufuatana na wazazi wao.
Hii ni changamoto. Sasa hawa watoto wanasaidika vipi? Manake hata tumepata unga kilo 2, tukileta hapa wataishije na kila mtu anapika nani figa lake?
Kwa ushauri wangu mimi kama mjumbe, Naomba hawa watoto muwasaidie jinsi wanavyohangaika masomo na nini, mngewabeba. Muachie msaada huyo msichana kama yuko vizuri, mpe mtaji wake akae yeye mwenyewe kama na mtoto. Kama wazazi wake watarudi, mimi nawatetea watoto wadogo wadogo wajukuu, muwasaidie mbele. Maana mkileta hapa chakula lazima mama wao watoto wazazi wao walioko mbali watarudi hapa pamoja na mjomba. Lazima hapo chakula kitakuwa wanabeba wanapeleka sehemu.
Lakini kawaida serikali inasema kila mtu amlee mtoto wake, na hapa hauwezi kushauri kwamba tuwatafute wazazi wao, kila mtu abebe mtoto wake amlee mwenyewe?
Nikisema hilo maana wazazi wa watoto hawa wajukuu wa baba zao wanaambiwa tu mitaani, hao wengine wamewaona kwa kuchungulia tu, lakini mama, sio kawaida kwamba sio lazima kwamba eti tuwachukue watakuwa wametengana. Vile vile mpaka saizi unavyowaona wametengwa na wazazi wao. Kwa hiyo hilo siwezi nikasema kwa kuwatetea kwamba wakae na wazazi wao, kwa sababu wazazi wao wameshawasahau. Naomba tu serikali muwasaidie wasihudumiwe hapa hapa, maana wakianza
Mzazi akikamatwa atakataa kumlea mtoto wake chini ya sheria.
Chini ya sheria wanaweza wakasema tutalea, lakini baada ya kujisahau watoto wataachwa tena.
Hii ni changamoto kubwa sana, lakini mimi ninakuomba tu tuwasaidie kadri ya uwezo wetu. Wakati huo nitakuwa naendelea kuwasiliana na ustawi wa jamii waone jinsi gani ya kusaidia hawa watoto ili wawe kwenye makuzi salama. Shukran, mimi ni wako Dr. Flora Lauwo.
Amina.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.